Ni kiapo kamili.
Ala, huyu Dulla Makabila.
Kabla hapo alikuwa hana timu au vipi?
Alikuwa Dar es Salaam Utopolo.
Ah, bwana wewe. Kwa hiyo ameamua yeye kwa ridhaa yake kuingia upande wa pili.
Kwa ridhaa yake. Aka hapa hapa hii jezi mnyama huyu.
Eh bwana wewe. Eh?
Na huyu ni mnyama akabidhiwa Dulla Makabila.
Ehe. Dulla Makabila. Dulla Makabila bwana rasmi leo anatangaza kuihama Yanga.
Mnyama huyu. Sasa inabidi uwape wakati unashika, hebu unanilie mic hapo hapo.
Na mic hii hapa bwana. Hebu wewe sema.
Utapata maneno yangu. Sema na hapa.
Sema. Wewe kwanza ale kiapo alafu mengine atayasema.
Ameshaishiwa. Hapo tutaendelea. Sema na hapa.
Na hapa mimi Dulla Makabila na hapa kwamba
Kwanza mimi Dulla Makabila na hapa kwamba nitakuwa shabiki mwaminifu, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, na nitaishabikia kwa moyo wangu wote, na nitaitumikia klabu hii kuitungia nyimbo kadha wa kadha, na Mungu nijalie.
nitakuwa shabiki mwaminifu, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, na nitaishabikia kwa moyo wangu wote, na nitaitumikia klabu hii kuitungia nyimbo kadha wa kadha. Mungu nijalie.
Haya jamani, kiapo kimekamilika.
Dulla Makabila sasa rasmi ni mnyama, ni mwana Simba kindaki ndaki.
Ni mwana Simba.
Sasa uzi huo ungeuvaa moja kwa moja.
Yaani kwa nini umeenda Simba?
Toa hiyo nani, uvae tu, uvae juu ya hiyo t-shirt yako hapa.
Upige. Toa hiyo, piga mnyama huyo.
Wewe na bahati nzuri umekuja na koti ambayo tayari nalo ni la mnyama.
La mnyama. Unaona jezi ya mnyama hiyo?
Huyo ndio Dulla Makabila bwana.
Dulla Makabila.
Dulla Makabila, hebu tueleze imekuwaje umeihama Yanga na kuhamia Simba?
Kwanza kabisa niliposti kuna siku, sawa Na mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanateseka sana.
Ndio.
Mimi kwa sijawahi kufurahia maisha ya soka kiukweli. Niongee tu ukweli wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Unaelewa? Nilikuwa kila nikiona mechi za Simba, Simba kila wanapofungwa mimi naumia.
Ndio.
Na Yanga hata ikishinda sijisikii chochote. Ni kawaida.
Ndio.
Umeelewa? Na hata bwana Manara alivyoposti siku ile nilivyoona nikamwambia bwana msemaji naomba nisilimishe bwana. Mimi ni Simba kabisa, lakini unajua ni Simba ambaye toka nakuwa babangu ananunulia tu jezi za Yanga, yani mpaka nakuwa mtu mzima najikuta tayari nipo Yanga, umeelewa?
Ah, bwana wewe.
Sio kwamba Diamond na Haji wamekushawishi.
Diamond hausiki chochote, umeona? Yeye mwenyewe alikuwa surprise kwake, hausiki chochote. Umeelewa? Ni vile tu mwenyewe nimekaa nimeona hamna sijui stress za Yanga hapa. Kiukweli kabisa.
Na Dulla, labda kwa nini sasa wakati Simba inafanya vizuri na sio wakati ule ambapo mambo yake hayakuwa mazuri labda?
Umeelewa? Yeah. Labda nikwambie kitu kimoja. Kichwa kinipa ugumu, mimi ndo nilitengeneza nyimbo na naipenda Yanga, Mtoto wa Jangwani. Ile nyimbo mimi ndo nilotengeneza.
Ndio.
Na ndo nyimbo ambayo ilinipaga jina. Lakini nilitengeneza nyimbo Yanga kwa sababu nyimbo ya Simba pia nilitengeneza, lakini yule msanii ya Singeli niliyefanya naye, sawa, alitoa sauti yangu, ikabaki sauti yake. Kwa mimi ndio kabidi kwa hasira nikaimbia Yanga, ila haikuwa na maana kama mimi kwamba naizimia Yanga, lakini katika harakati za kutafuta jina mwenyewe unajua bana, unaweza kufanya chochote. Ila kiukweli kabisa mimi Yanga hata wakisema kila mechi wanampa kila mshangiliaji milioni mechi kisha, sirudi Yanga.
Ndio.
Kiama hicho. Sasa
Kusema kweli, lazima useme ukweli.
Kabisa.
Yaani unaona hata beats zake, yani unaona hata jinsi
Kabisa.
linachangamka.
inachangamka yani.
Unajua hii nyimbo ya washabiki.
Ya washabiki.
Unaambiwa ukinunua jezi ya Simba Yanga unapewa bure.
Unapewa bure.
Hii nyimbo kwa ajili ya mashabiki na tunaifanya hivi.
Ndio. Ndio.
Unajua unaweza kuona kama jambo dogo, lakini Dulla na wafuasi wake, yeye ni msanii, ana watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tunajua tunakusudia hasa kuwa target watu ambao hawana timu, kuwa target wafuasi wapya.
Ndio. Wapi haya?
Hawa sisi tunaamini wataongeza brand. Kuna mtu anaweza akawa hana timu yote katika hizi timu kubwa. Sisi ndio kuna mtu tayari kisha ameamua timu yake timu fulani. Hawa washabiki
Wale kwa mfano kama kina Isa Azam wale. Wale si Azam wale nini?
wale ambao wana timu hivi wana, yaani unawachukua wale, unaongeza brand. Mimi sasa hivi nimefanya utafiti, katika kila Watanzania 10, 8 wanashabikia Simba. Manake ratio ni 80% ya Tanzania ni Simba.
Ndio.
Target yetu ikifika 2030, miaka 9 ijayo, katika kila binadamu 10 wa Tanzania 9 awe Simba. Manake tuachie asilimia 1, asilimia 10 ya Watanzania ndio washabikie timu nyingine. Na tunaweza. Tunaweza ili kwa sababu gani? Sisi tutachukua ubingwa miaka 10 mfululizo. Maana yake ni kwamba hakuna kijana anayezaliwa au binti ambaye hapendi mpira au mtu hapendi mpira. Mimi nikupe mfano DJ kama huyu. DJ kama huyu, kwa mfano hapendi Simba au Yanga. Lakini kila siku anasikia mafanikio ya Simba, anasikia habari ya uwekezaji, anasikia Simba inashinda. Atakuwa timu gani? Unategemea atakuwa timu gani? Obviously atakuwa Simba.
Sasa hao ndo tunawategemea, hawa ndo watatufanya tufikie ratio ya 90% itakapofika 2030. Na hii ni mpango mkakati wa Simba. Ni 10 years rolling strategic plan. Mpango mkakati endelevu wa Simba wa miaka 10. Tunataka tuwe na George, yani hiyo itakuwa, msidhani kwamba nasema haya maneno haya maneno yatakuja kuishi. Na kuhakikishieni kama wenzetu wasipojipanga. Niliwahi kusema humu humu studio, Simba inakwenda kwa Bayern Munich ya Tanzania. Kutakuwa na giant mmoja tu nchi hii. Wengine wote watakuwa kama Borussia Dortmund, Mönchengladbach. Simba ndio tutakuwa Bayern Munich, ndio tutakuwa Bavaria, ndio tutakuwa kila kitu. Unajua Wajerumani wao giant ni mmoja, na hawa wametutawala hawa. Lazima tuwaige. Kwa hiyo nchi itakuwa na mfalme mmoja, wengine watakuwa watumwa, maliwali, watakuwa makusra, lakini bingwa mfalme, king, sultan atakuwa the Simba Sports Club.
Haji, Ya inasemekana mwanao wa kiume ni Yanga.
That's it.
Hili lina ukweli?
Shekhe, kwanza yule mtoto unajua nilikuwa namsomesha shule moja hela nyingi sana. Nikamwambia sikiliza, na kuhamisha shule kukutia adabu. Utaenda kusoma Kayumba. Yes, kwa sababu ananidhalilisha.
Sasa
Mimi ndio muhimili wa hamasa na mipango ya namna hii Simba, alafu mtoto wangu anakuwaje ananikiuka? Ni anaasi, unamuasi babako.
Wewe bora umwasi babako.
Sasa
Mimi ni sultani kamili.
Wewe bora umemwasi
Wewe umemwasi babako.
Nisikilize nikwambie, yule mtoto sasa hivi anapata tabu. Likizo juzi, likizo ya familia nikamwacha. Nimekwenda likizo Malibu na familia nzima, nikamwambia utabaki, akaenda kwa bibi yake Bagamoyo.
Ataenda na Engineer Hersi.
Elsi ana hela kumpeleka. Elsi mwenyewe taabani sasa hivi. Hajulikani anamkula saa ngapi. Futari yake ni nitoe mimi.
Bwana.
Maulid, mimi niomba niruhusu Ramadhani hii.
Bwana, mimi nakuruhusu kwa sababu wewe umeshalifanya hili jambo.
Na ndugu yangu hongera sana.
Wewe sasa mchukue mnyama mwenzio sasa.
Karibu sana. Huyu mnyama na atakuwa katika neema na hii bwana. Wewe kwa sababu umejiunga na Simba sasa hivi.
Ndio.
Tunakupa ofa wewe na familia yako kuhudhuria mechi zote za Simba za msimu huu na mjao bure.
Yaani yeye na familia yake.
Yes, wewe na mke, maana anaoa tarehe 29 kanambia mwezi wa 5.
Ndio.
Dulla Makabila anaoa.
Anaoa ndio.
Harusi yako Simba tunaibeba.
Dulla anaoa.
Baada ya harusi ya kitaifa ya Haji Manara itakayofuata ni harusi yako.
Ya Dulla Makabila.
Harusi yako itakuwa kitaifa.
Unaoa?
Itakwenda live Wasafi TV live. Tutapeleka. Nasibu kwani kwa wapi? Wewe sema atakuja.
Mtamuuliza Doni Fumbwe.
Dulla anaoa bwana, anaoa.
Mtamuuliza Fumbwe.
Anaoa. Anzeni mchango kabisa.
Haya.
Ni katika maendeleo na katika uwekezaji. Wakati mwingine mnaoandika andika, mnaosema sema, mna kwa watu hawaelewi, lakini mimi ukiniuliza wakati fulani ndio maana nakuwa kimya katika mambo kama haya. Huwa napenda challenges kama hizi zinaweza zikaibua mambo ambayo labda yalikuwa yasingesemwa, yasingejulikana. Kwa hiyo mimi nishukuru wote ambao mnashiriki katika mijadala hii. Hata kama wakati mwingine ile mijadala inaonekana negative. Mimi kwangu mimi negative haiwezi kuwa mbaya kama faida yake ni kubwa huko mbele ya safari. Kwa hiyo mimi nawashukuru na naamini hili jambo serikali kupitia FCC, kupitia Wizara ya Viwanda, kupitia Wizara ya Michezo litalisimamia, litaisha. Kila mtu anataka kuona Simba na Yanga na Azam na Coast zikiwa katika hali nzuri kifedha, zikiwa zimewekezwa na tunao uwezo huo.